Ni lazima kuna mtu ameingilia kati penzi letu. Maana Sophie amebadilika kabisa.
Unadhani atakuwa nani?
Mwanaume? Na huyo mwanaume ni mshenzi sana kwa sababu hawezi kumpenda mwanamke ambaye ana ujauzito wa mwanaume mwingine.
Hivi una nini? Hebu niache bwana. Shida yako nini?
Naomba tuzungumze.
Ah,
Njoo.
Hey, Sophie vipi? Shem.
Mume wangu, vipi?
Wakati umefika wa kumwambia ukweli.
Kumwambia ukweli? Uogopi?
Siogopi, na amani. Na labda kwa upande wako mwenzangu.
Mimi nahofia sana. Asije kutuona kwamba tunataka kumtelekeza kwa kipindi hichi ambacho anamaliza chuo.
Nimejipanga na maneno ya kumwambia.
Sasa mume wangu, hayo maneno unayotaka kumwambia, kwa nini usingemwambia wakati huo ndio ulikuwa uko sahihi?
My love, kipi bora? Tumwambie sisi wenyewe sasa hivi au tusubiri mpaka mwenyewe aje agundue kwa wakati wake? Eh?
Mume wangu, utawezaje kumweleza?
Hebu nenda kanitengeneze kahawa. Afu kija nitakusimulia kila kitu.
Sawa.
Okay? Nenda.
Zawadi yako hiyo.
Mimi nilijua unataka kunipa kitu cha maana. Unanipa mimi hilo duda la kuwekea maua salani.
Sasa ulichukue tu basi, wewe ndo mwanamke basi ukaweke basi maua. Please. Chukua.
Ah, hiyo ni gari yako. Unastahili kuwa na gari. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Panda daladala, pikipiki. Come on. Lakini zaidi ya hapo pia kuna hii. Do you marry me? Pole, usilie. You deserve. Hmm? Baby, you deserve. You know what? You're welcome. Unastahili hayo yote. Sasa twende nje ukalione gari lako. Liko hapo nje. Kwa hiyo
Baby, nani?
obviously atakuwa ni Adamu. Adamu!
Naam bosi.
Ni kijana wangu wa kazi tu. Hana neno.
Baby, subiri kwanza.
Twende.
Thank you kwa kila kitu. Ila naombe moja tu. Baada ya hivi vyote, unatakiwa uende ukajitambulisha nyumbani.
Baby, baada ya hivi vyote nenda nijitambulishe nyumbani. Sasa hiyo ni lazima. Ha? Najua hizo process zote lazima zifuatie hapo. Lakini kabla ya kwenda kwa wale wote, si lazima nikudhihirishie wewe kwanza. Twenzetu.
Ni lazima kuna mtu ameingilia kati penzi letu. Maana Sophie amebadilika kabisa.
Unadhani atakuwa nani?
Mwanaume Na huyo mwanaume ni mshenzi sana kwa sababu hawezi kumpenda mwanamke ambaye ana ujauzito wa mwanaume mwingine.
Hivi Tosh, ngoja nikuulize. Kwani wewe na Sophie mlikubaliana nini kuhusiana na mahusiano yenu?
Tufunge ndoa.
Mfunge ndoa. Na ushawahi kukaa ukamuuliza kama bado ana ule ule msimamo? Ushawahi kumuuliza?
Wewe ulizungumza naye, amesemaje?
Ah, maana mimi nikiongea naye anasema anakuchukia.
Lazima nichukie, si ana mwanaume mwingine? Ila ole wake.
Utafanya nini? Unajua umekosea kitu kimoja. Yaani kwenye situation kama hii ungetakiwa umvalishe pete. Sasa hivi tusingekuwa tunaongelea mambo.
Fumba macho.
Afumbua.
Fumbua.
Ni nini? Yaani hata msichana wa kazi ukimpelekea tu hawezi kupokea kitu kama hiki. Kwa hiyo umeona hichi ndo kinanistahili mimi, si ndio? Huu uchafu wako huu. Hivi? Hivi unanichukuliaje? Unanionaje yani ukiniangalia? Jinsi ulivyo hivyo na mwili wako mkubwa, unatakiwa kuwa na akili na hela kununua vitu. Kinini hicho umeleta? Ningejua, I swear. Nisingepoteza muda wangu.
Sophie, vipi? Umeniogopesha ujue, una tatizo gani?
Ngoja nikuulize mimi. Wewe ukiniangalia mimi na kasoro gani? Yaani ukiniangalia tu kuanzia juu tu mpaka chini mimi na kasoro gani?
Una kasoro gani kivipi? Mbona sikuelewi?
Okay, wewe ni rafiki yangu, tunashinda wote, tunakaa wote, unanijua vizuri. Niambie tu, Sophie wewe miguu yako imekaa hivi, huna shape. Yaani wewe niambie tu ukweli. Mimi na tatizo gani? Na kasoro gani?
Unatoa wapi hayo maneno? What's going on? Kuna mtu amekukera?
Melissa, you're my friend. I want you to help me something. Mfuatilie Melissa. Nataka kujua nyendo zake zote, yani A to Z ya maisha yake anavyoishi, kila kitu anachokifanya. Mimi nitakulipa kiasi chochote unachotaka, mimi nitakupa. Please, nakuomba.
Hivi Sophie, Melissa si dadako?
Tatizo sio ni dada yangu au ni dada yangu, tatizo ni familia nzima tunataka kujua kila kitu anachokifanya. Please, I will pay you, please, I promise, please. Nakuomba, please.
Okay.
Please.
Okay.
So it's a deal.
It's a deal. Yaani ungejua ulivyo ni stress wewe basi tu.
I'm sorry. I'm sorry.
It's fine.
Yaani nyinyi mkishakula mkikusanya vichakula vyenu vyote mkishashiba nikusanyeni mimi kama kawaida yangu. Ndio hivyo.
Jamani, leo mimi na hamu ya supu ya kuku. Kwa sababu bosi wa leo ajipange kabisa.
Uh-oh. Na unaagiza na huna hela na unategemea mtu mwingine akulipie.
Ah, mimi nimesema tu.
Sasa wewe Amina unamtaja bosi afu mjui bosi nani? Haya, mimi leo jamani sili sana. Nakula tu vitumbua na maziwa tu.
Acha.
Melissa, mbona uagize?
Ah. Hamna shida, nyie agizeni tu. Mimi nitakunywa maziwa.
Unajichosha tu shoga yangu. Kwa kawaida unajua mabosi wakiwa sehemu mpaka maskini tuagize kwanza tumalize, ndio wenyewe wanaagizaga mwisho. Sasa wewe unamuulizaje bosi anakula nini? Nyie agizeni, kuleni mnachotaka. Bosi wetu leo Melissa.
Melissa ndo bosi wa leo?
Mtu anafuatwa na gari la kifahari. Wewe umeshafuatwa na gari wewe? Gari, sizungumzie usafiri, nazungumzia gari.
Ah. Yule mtu ni rafiki yangu tu, hamna kitu chochote kinachoendelea. Alafu mbona gari ni kitu cha kawaida sana kwa wasomi kama nyinyi?
Lakini nategemea na mtu.
Jamani, nisikilizeni. Sasa kwa uzuri kama huu jamani, mlitaka huyu mwenzenu afuatwe na fuso la mchanga au? Acheni hizo bwana.
Haya, umesema.
Sophie, umemwona shemeji?
Umekosa maneno ya kuongea. Umeshashiba sasa, maneno yanakutoka tu, si ndio? Koma. Mwanzo na mwisho.
Jamani, hebu mwacheni mwenzenu, sawa eh? Asije akajifungua mtoto njiti bure huyu kwa maneno yenu ya mauzi hayo. Mmenielewa eh?
Ulinipa wewe hiyo mimba? Au maneno yanawatoka tu kisa Melissa hapa ni bosi anawalipia, kwa hiyo mnajisogeza karibu na tajiri, mnajifanya mnaongea tu. Maneno yanatoka tu ovyo ovyo.
Jamani Sofia, si tumeongea tu.
Ah, kelele bwana wewe.
Jamani mwenzenu najuta. Nimeshashiba hapa.
Si ulikuwa na njaa wewe?
Kwa neno hilo nimeshiba mie. Na wewe wapi tena?
Shemeji, mbona hujaja kujumuika na sisi kama inavyokuwaga siku zote?
Sophie hataki kukaa karibu na mimi.
Chanzo ni nini?
Hajaniambia. Mimi nadhani kwa sababu ana mwanaume mwingine.
Lakini ana mimbako.
Hajali. Labda uongee naye.
Sawa, ila itapendeza zaidi na wewe ukiwepo.
Hey. Amina ameniambia kwamba Sophie ananichukia sana. Sidhani kama atakubali.
Amina ni kibaraka wa Sofia. Na usishangae kesho akawa upande wako, kesho kutwa akawa upande wangu.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Wewe ni mwanaume. Mimi nafikiri ulisimamia ili kiume, ili swala liishe. Liishe kabisa.
Sawa.
Nimemwona Melissa kaenda kuongea na Toshi. Yaani mimi ninavyomuona, atakuwa anamtaka sio bure.
Unajua Melissa ni mshenzi sana.
Najua.
Ila mimi nitamkomesha. Trust me.
Anaweza akaenda kukusemea nyumbani.
Hata akisema mimi baba na mama, yani hao wazazi wetu wananipenda kuliko unavyofikiria.
Na wanajua kwamba Melissa ameonga gari?
Wajulie wapi?
Hawajui.
Hawajui. Ndio maana nataka unisaidie kumfuatilia kila hatua.
Mimi nifuatilie.
Aha.
Alafu
Wachane.
hivi kwa nini unataka kutoa mimba? Na nakuuliza, natakiwa nijue.
Amina. Unajua Toshi ni mwanaume maskini sana.
Kwa hiyo
Mimi natakiwa kuwa na mwanaume kama wa Melissa ambaye he got everything. Sawa. Kwa hiyo kuniuliza kwa nini nataka kutoa mimba ni sawa na kuniuliza kwa nini nataka kuendelea kuwa na Toshi. Kwa hiyo jibu ndio hilo. You got me?
Mume wangu.
Niambie mke wangu.
Unajua mimi najaribu kutafuta furaha ya Sophie kwenye taarifa yako. Mpaka sasa siioni.
Ni kweli unachosema, ila hakuna jinsi. Sophie ni haki yake kuwajua wazazi wake. Na hivi baby, unafikiri atalia basi?
Najua hatolia, atanyamaza, lakini itabaki kichwani mwake. Ujue Sophie 100% anajua sisi ni wazazi wake.
Hilo na mimi nimeligundua, ila kuna kosa ambalo tulifanya wakati fulani. Tulimuonyesha mapenzi makubwa na upendo wa hali ya juu Sophie kuliko mtoto wetu Melissa.
Mume wangu,
Yo.
mimi naomba uniahidi kitu.
Kitu?
Ndio.
Mke wangu, unajua sana jinsi ninavyokupenda. Na unajua siwezi kukataa chochote kile. Sasa hapo unataka kunipiga kigongo, lakini unatafuta tu sababu ya huko mbeleni kija kukataa unaambia lakini mume wangu si nilikuwa umeniahidi, ndio unatafuta kitu hicho. Haya, haidhuru. Niambie ni kitu gani hicho?
Naomba uniachie Sophie kwanza nikae naye kabla hujaongea naye. Alafu nitakupa uongee naye. Kabla hujayafanya hayo, naomba niachie tu Sophie kwa muda.
Haya. Tuwasubiri warudi kwanza.
Hapo ndo napokupendea mume wangu. Ah, afadhali da.
Haya, haya, gonga mayai hapo.
Jamani.
Unajua njaa ikumi unafikiria Sophie tu hapo.
Hamna mume wangu. Nimemzoea.
Kwa nini sasa? Kuna kosa nimefanya?
Kwamba haujui kosa lako.
Lipi?
Kosa lako ni hili. Hauna hela. Mwanaume hauna hela. Na mimi siwezi kuwa na mwanaume kama ambaye hana hela. Yaani
Lakini una mimba yangu.
So what? Kwamba hii mimba ukiitoa unatoa na roho unakufa au? Naenda kuitoa tu. Natoa na wewe sikutaki na sitaki kuwa na mtu kama wewe, na wewe na mimi hatuhusiani.
Unaenda wapi sasa?
Niache.
Tulia basi kwanza.
Naomba niache. Nipishe nipite.
Sikiliza.
Hivi una nini?
Sikiliza basi.
Hebu niache bwana. Shida yako nini?
Naomba tuzungumze.
Ah.
Njoo.
hey, Sophie vipi?
Sit.
Shem.
Nonsense.
Vipi? Usijali, ngoja nikaongee naye sawa? Usijali.
Sawa.
So, shida yako nini?
Vipi, mbona nizuia njia?
Hivi Sofia, unaweza kuniambia kwa nini ulikuwa unamzalisha kijana watu pale?
Oh oh. Unamtaka?
Unasemaje wewe? Umeamua kunidhalilisha, unanitusi sasa, si ndio? Kuwa na adabu. Alafu muda mwingine tumia akili hata kidogo, sawa?
Wa? Yaani toka umenunuliwa kile kigari ukavalishwa na hicho kibati hapo mkononi, unajiona wewe ndo una akili sana, una uwezo wa kutucontrol sisi wote, si ndio?
Angalia na marafiki wa kuwa nao. Huyu msichana anakupoteza.
Babu we. Huyu msichana anakupoteza. Nampoteza hivi si mtu mzima na akili zake huyu.
Unasemaje?
Umenisikia
Unaweza kunijibu mimi wewe? Alafu nakukanya Amina. Kaa mbali na mdogo wangu, umenielewa? Pumbavu wewe. Wewe, Sofia. Sofia, sijamalizana na wewe bado. Hebu sikilize. Hebu basi wewe unanisikiliza hata kidogo. Hebu subiri.
Melissa, wewe ni dada yangu na mimi siko tayari kuona unaharibikiwa, right? Honestly, sijisikii furaha kuona wewe uko na yule mwanaume kwa sababu ni aina ya mwanaume ambaye mimi namjua, najua tabia zake zote, na achana na yule mwanaume. Sio mwanaume ambaye anakufaa. Mimi najua mambo yake mengi tu, siri zake zote nazijua. Don't do this, please. Naomba achana na yule mwanaume. Melissa. Melissa!